Masanja Television, we do gospel.
Yes, karibu Masanja TV, Dodosa Time ndo sehemu ambayo wewe unaendelea kupata story kuhusiana na gospel industry ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Na nikufahamishe tu mwanadodosa wako nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia zile story ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Evans Job, Evans Kazi ndo jina langu. Nikwambie leo nipo na story nyingi sana, lakini story ya kwanza ndani ya Dodosa Time ni kufahamishe tu kwamba vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ndani ya nchi ya South Africa, yani SA kule South Africa hapa barani Afrika, ni kuhusiana na chuki dhidi ya wageni ambayo ilikuwa ikiendelea, na wa South Africa walichukua hatua ya kuwapiga wageni ama wa Nigeria ambao wapo nchini humo. Sasa ni kutaarifu tu kwamba kundi la kwanza la raia wa Nigeria waliokimbia vurugu dhidi ya chuki ya wageni huko nchini Afrika Kusini limerejea nyumbani Nigeria, na tarehe 12 Septemba ndo waliwasili rasmi, na ni wa Nigeria 30 kati ya 188 waliofika kanisa la mtumishi wa Mungu TB Joshua huko nchini Nigeria. TB Joshua aliamua kuwapa support ya kiasi cha fedha wananchi hao ambao walifika kanisani kwake, na alitoa maneno mazito sana katika speech yake. Alisema, Waafrika tusiruhusu hali ya kuwafanya Waafrika wenzetu wasijisikie nyumbani Afrika, tuungane. Nabii TB Joshua alisema maneno hayo mazito sana kuwahusia Waafrika wote ambao tupo ama nchi zote ambazo zipo ndani ya bara la Afrika kuhusiana na upendo na vitu vya kupendana ndio viendelee na kusapotiana na vitu kama hivyo ndio kitu cha msingi. Na maneno ya TB Joshua kutokea nchini Nigeria akiwa anawapokea wenzetu ambao walikuwepo South Africa, wa Nigeria wakawa wameelekea nyumbani kwao. Hizo ni habari njema pia, lakini kitu cha kwanza tu ambacho tunatakiwa kufahamu kwamba tuendelee kuungana. Mambo ya ubaguzi nini tuyapige kando. Sawa. Story namba 2 ndani ya Dodosa Time ni kufahamishe tu kuna wanadada wanne ambao waliitangaza vyema Tanzania katika ulimwengu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwetu, na si wengine wanafahamika kama J Sisters. Mengi wameyafanya, style zao, step zao, lakini namna wanavyoarrange sauti zao ndo kitu ambacho kinawapagawisha sana watu na inafanya mziki wa Injili uendelee kupendwa daima. Kutokea kwao J Sisters, kuna mwanadada ambaye yupo ndani ya kundi hilo anafahamika kama Jessica Mshama. Ameendelea kufanya vizuri sana na anaitangaza vema nchi yetu ya Tanzania nje ya mipaka kwa mziki mzuri ambao anaendelea kufanya akiwakilisha kundi hilo la J Sisters. Jessica Mshama amefanikiwa kuachia wimbo wake, video ya wimbo wake ambao unafanya vizuri sasa hivi kwenye channel yake ya YouTube na unafanya vizuri kwenye platform mbalimbali za kusupport mziki hapa nchini Tanzania na hata nchi za wenzetu, kwa sababu mziki huo umekuwa ni mkubwa sana, wimbo huo umekuwa mkubwa na umeendelea kuwa ni wimbo mzuri kwa watu na wapenzi wa mziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Wimbo unafahamika kama Ombi Langu kutoka kwake Jessica Mshama, na ni moja kati ya wimbo ambao ameufanya katika maadhi ya tofauti. Tumeona hata location ikabadilika na vitu kama hivyo, umekuwa ni wimbo mkubwa sana. Sasa ameamua kufunguka ukweli ama kufunguka kile ambacho kinaendelea juu kuhusiana na wimbo huo wa Ombi Langu kupitia akaunti yake ya Instagram, baada ya kuposti na kuwaharati watu kwamba wimbo huo upo katika chaneli yake ya YouTube. Kuna mmoja kati ya wapenzi ama shabiki ambaye anafuatilia mziki wake alikuja chini comment akasema, mbona wimbo huo unafanana na maadhi ya moja kati ya waimbaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania ambaye anayafanya vizuri siku zote, afahamikaye kama Ambwene Mwasongwe. Alisema mbona wimbo huu kama una maadhi fulani hivi ya Ambwene Mwasongwe humo ndani. Jessica Mshama akuamua kunyamaza kimya, akareply ile comment na kusema kwamba ni yeye kabisa aliyeandika wimbo huu. Kwa hiyo nikufahamishe leo kwa mara ya kwanza ndani ya Dodosa Time tumedodosa na tumejua ukweli na undani wa hichi ambacho kinaendelea kuhusiana na wimbo wa Ombi Langu kutoka kwake Jessica Mshama, kwamba mwandishi wa wimbo huo ni Ambwene Mwasongwe. Sasa story nyingine kubwa ni kutokea kwa mwanadada ambaye asili yake ni Kongo, lakini yeye anafanya mziki East Africa, tunamtambua na anafanya vizuri. Deborah Lukalu asaini mkataba mpya na Moto Town Gospel Record Label ambayo ina support mziki na inafanya ina manage wasanii wengi sana. Yeye ni miongoni mwa watu ambao au mwimbaji ambaye ameingia na amesaini mkataba na lebo hiyo kubwa.
Nikwambie tu mwanamuziki wa Injili mwenye asili ya Kongo ambaye kwa sasa makazi yake ni Atlanta, Georgia, baada ya kutoka South Africa amejiunga na kufanya kazi na kampuni mashuhuri ya muziki wa Injili duniani, Motown Gospel, ambayo inahusika na kusimamia kazi za waimbaji wa muziki wa Injili mbalimbali. Hizo ni habari njema kutoka kwa mwanadada Deborah Lukalu, asili yake ikiwa ya Kongo, ametokea South Africa, sasa hivi yupo Atlanta huko Georgia. Sasa kupitia mtandao wake wa kijamii Deborah Lukalu ameandika: habari wapendwa, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa alionitendea kwenye huduma yangu na miaka 5 iliyopita. Baada ilikuwa ni shuhuda nyingi kutoa na jitihada nyingi ambazo anaendelea kuzifanya katika mziki wake. Namshukuru Mungu hata kwa fursa hii na ya kipekee sana kuwa sehemu ya Motown Gospel Family, na furaha kuwa sehemu ya management na production team ya Right Paul Agency pamoja na Universal Music Africa. Kwa unyenyekevu mkubwa na washukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Nategemea project yangu ya kwanza itoke, watu waweze kuguswa na kufunguliwa. Nashukuru sana kwa sababu nipo na watu wanaoniunga mkono kwenye malengo yangu. Sawa, kwa pamoja tutafika mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hayo ni maneno ya kwake Deborah Lukalu kuhusiana na kupata support kubwa sana kutoka kwenye Motown Gospel Management ambayo sasa hivi ndio inamsimamia rasmi msanii huyu mwenye asili ya Kongo Deborah Lukalu kwenye mziki wake wa Injili, na tutegemee mazuri kutokea kwao kwa sababu ni lebo ambayo imefanya kazi na wanamuziki wengi sana. Yes, hizo ndo story kubwa ndani ya Dodosa kwa siku ya leo. Mimi ni mwanadodosa wako Evans Job, Evans Kazi. Behind the camera alikuwepo mtu muhimu sana afahamika kama David D, Director David D, Director D. Saluti sana kwako, endelea kutazama Masanja TV, usiache kusubscribe, kuturn on the notification ili kuendelea kupata updates mbalimbali ambazo tunakufikishia moja kwa moja kiganjani kwako. Nikwambie tu usilie kwa sababu umekatishwa tamaa. Kwa sababu unaweza ukatumia nguvu nyingi na akili nyingi katika kutafuta mafanikio ambayo kila mmoja anayatafuta, ila tumia nguvu nyingi na tumia akili nyingi sana kujitafuta wewe ambaye Mungu alikukusudia kuwa. Nafikiri kila kitu kitakaa ndani ya mstari. Mimi na wewe tunatakiwa kujitafuta. Mimi bado najitafuta, sijui wewe. Stay na Masanja TV.
Baada ya matokeo mazuri ya huduma tunazozitoa kwa wateja wetu, hatimaye tumeamua kujisogeza karibu yako zaidi. JNR Mtita Barbershop, we back again. Tumeboresha huduma zetu zaidi, makeup za kisasa, kusuka nywele mitindo yote, tunashona mawigi, tunabandika kucha, kusugua miguu, scrub za miguu, tuna bond weaving, tunasokota dread, tunafunga malemba pamoja na huduma kama zote. Tunakodisha mashela kwa maharusi, tunawapamba pia. Tupo Buguruni Malapa, mkabala na kota za polisi. Wasiliana nasi muda huu 0745884112. Instagram official JR Mtita underscore Barbershop, Facebook JR Mtita Barbershop. Njoo upendeze.
Masanja Television, we do gospel.